Mwanamke mwenye chini ya miaka 30 umekaa kwenye mahusiano zaidi ya miezi 11 na unashiriki tendo bila kutumia kinga, hujabeba ujauzito, hapo kuna shida. Mwanamke ambaye una miaka zaidi ya 30 na unashiriki tendo kwa zaidi ya miezi 6 na haujabeba ujauzito, hapo kuna shida. Haya ni mambo ambayo mara nyingi huwa yanatokea kwa wanawake ambao wanaweza kuwa na changamoto ya polycystic ovarian syndrome, changamoto ambayo inachangia mpaka 60% wanawake kupoteza uzazi. Hii changamoto huwa inahusiana na homoni, ambapo ni mwanamke lakini anaweza akajikuta anatengeneza homoni nyingi za kiume. Hanyonyeshi lakini anatengeneza homoni nyingi za kutengeneza maziwa. Kwa hiyo huwa wanakuwa na dalili kama maziwa yake yanakuwa yanavuja au yanajaa au yanakuwa chuchu zinawasha. Hana ujauzito wala hanyonyeshi huyu mwanamke. Actually uzazi unamsumbua. Hawezi kupata watoto, anahangaika kila siku. Anakuwa na uzito mkubwa, anatoka ndevu, anatoka chunusi nyingi, wanatoka magaga, wanatoka mabaka meusi sehemu za shingoni, kwenye makwapa pamoja na kwenye mapaja. Uzazi unasumbua. Hii changamoto ni ya homoni. Huyu mwanamke homoni zake za uzazi zinakuwa hazitengenezi kama zinavyokuwa zinatarajiwa. Kwa hiyo upevushaji wa mayai hautokei, na hata mizunguko ya hedhi inakuwa haieleweki. Kwa mwanamke ni vigumu kubeba ujauzito. Unatakiwa kupata matibabu mapema kama una hizo dalili, kwa sababu umri unapokuwa unazidi kwenda uwezekano wa kuzaa huwa unakuwa unapungua zaidi. Bila matibabu hii changamoto inaweza kusababisha kupoteza uzazi kabisa. Zaidi ya miaka 30 matibabu huwa yanakuwa na changamoto kidogo, na ufanisi wa matibabu huwa unakuwa unapungua umri unapokuwa unazidi kwenda.